Kwa amechukua shilingi 4,000. Sawa. Johora, tuambie kuhusiana na kiwango chako. Ulikuwa Yanga, wakati unasajiliwa Yanga wengi walikuwa na matumaini makubwa sana na wewe. Lakini mwisho wa siku ikawa tofauti na vile ambavyo imetarajiwa. Ukaenda Geita Gold na sasa hivi tunakuona huko Mashujaa Football Club na kiwango kinaonekana kuwa bora. Tuambie nini siri ama ni kipi ambacho kimebadilika kutoka kwako?
Ni kweli nilikuwa Yanga Afrika, lakini mambo hayakuwa mazuri. Mambo hayakuwa mazuri, mambo hayakuwa mazuri kwa sababu kwa mchezaji ili uoneshe kile ulichonacho ni lazima upate muda wa kucheza. Nadhani muda wa kucheza ndo kila kitu kwa mchezaji. Isitoshe mimi nimeenda Yanga Afrika pale nimekutana na magolikipa bora pia. Kwa hiyo nafasi ilikuwa ngumu pale. Si umeona yule jamaa aliyopo pale.
Diarra anatisha.
Kwa sio mchezo. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu bwana. Lakini kwa mchezaji muda wa kucheza ndo kila kitu.
Unasema kwamba wakati Diarra unacheza naye pale kazi ilikuwa ngumu na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa magolikipa ambao wanaimbwa wanafanya vizuri sana. Tuambie ubora wa Diarra uko eneo gani?
Bora wa Diarra bwana. Pote pote ana ubora, lakini sema alikuja na kitu cha tofauti. Diarra ni kama hata sisi pia alitushtua kidogo, alituboost kidogo kuturudisha kwenye mstari kwa sababu ya footwork yake sana. Na ukilinganisha na mpira sasa hivi walimu wengi wanapenda goalkeeper uwe na footwork nzuri. Kwa nadhani hicho ni kitu kikubwa sana Diarra alichotushtua, sababu kwa hapa Tanzania ukiangalia walimu wengi walikuwa waamini sana katika footwork, lakini yule jamaa anavyocheza anafanya nini, kwa kidogo imetuboost. Na ndio maana hata sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ukiangalia magolikipa wengi wa Tanzania.
Wewe ni kipi ambacho huwa unachukua sana kutoka kwake?
Ni vingi sana kwa sababu Diarra mimi naishi naye kama brother. Kwa sababu hata leo nipo huku lakini ninapocheza mechi yeye mwenyewe anaweza kanipigia simu. Kwa hiyo yeye mwenyewe hata sasa hivi anafurahia kile kitu ambacho anakiona yeye na kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo najivunia vingi kutoka kwa yule jamaa.
Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia mkicheza mechi na hizi timu kubwa Simba ama Yanga. Ikisha tunaona magolikipa huwa wanakuja kuzungumza na wewe. Kuna mechi mlicheza na Simba tulimuona Musa Pimpin Kamara alikupa gloves. Alikuambia kitu gani?
Kwanza yule jamaa inaonyesha ana moyo wa pekee kwa sababu mtu paka anakupa kitu ambacho kanunua kwa pesa yake. Kwa hiyo ni ana appreciate kitu. Ni kweli mechi ilivyoisha alinifuata, nikawa nimeongea naye na pia akanipongeza kwa mchezo. Kwa hiyo alikubali kile kitu ambacho nilikionesha au nilikifanya kwenye mechi ile. Kwa hiyo akaamua kunipa zawadi ile bwana.
Nini alikwambia? Maana tunajua bwana azungumzi Kiswahili wala Kiingereza.
Sasa Kifaransa sinajua.
Mliongea kitu gani?
Sasa
Alikwambia nini baada ya kukupa zile gloves?
mimi nimekaa Bunda umesahau?
Kwa unajua Kifaransa kumbe?
Nabi pale, Mayele mwanangu kwa tunapiga sana Kifaransa pale.
Nini sasa ambacho alikushauri ama alikwambia baada ya kukupa zile gloves?
Nachokumbuka ni alinipongeza. Alinipongeza. Hongera kwa mchezo. Pia mwenyewe akasema mechi zako nyingi nafuatilia, naangalia. Kwa yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu. Yeye mwenyewe kuna kitu anaamini kutoka kwangu.
Bwana goalkeeper, umemzungumza Diarra the way ambavyo alikuja na kutransform kwenye eneo la goalkeeper kwenye mpira wa nchi yetu. Amekuja Musa Kamara na ambaye kwa sasa mpaka sasa ni goalkeeper mwingine ambaye yupo kwenye debate kubwa kwa kile alichokileta kwenye mpira wa nchi. Hebu mzungumze uwanjani Musa Kamara, the way ambavyo unamwangalia, nini ambacho kimeongezwa kwenye klabu ya Simba na kwenye mpira wa nchi yetu kupitia yeye Musa Kamara.
Kwa mimi Musa Kamara ni anavyocheza ni style ambayo anatumia Diarra na ni style ambayo tunatumia magolikipa wengi sasa hivi, na ndio maana nyuma nilisema Diarra alivyokuja kuna kitu, yani kuna kitu kama alitufumbua hususan kwenye swala la footwork. Kwa hiyo Musa Kamara naye ukimwangalia footwork yake ipo vizuri, kwa hiyo ni nadhani ni ile ile tu wanavyocheza, ni kama Diarra anavyocheza, ni kama magolikipa wengine wa Tanzania wanavyocheza wote.
Na kizuri tumeona kwenye ushindani kwenye klabu ya Simba inakwenda kwenye mchezo wa kimataifa, na kwenye eneo la goalkeeping tunaye Musa Kamara na wazao wapo pale. Lakini Musa Kamara amepenya mpaka nafasi ya kwanza. Yupo Aishi Manula. Ushindani wa kaka mkubwa Manula na Musa Kamara unauonaje kwa wewe kama goalkeeper?
Nadhani ni nafasi tu, ni nafasi. Alafu isitoshe Manula katoka majeruhi, nadhani majeruhi yake alikuwa makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi tu, lakini sio kwamba eti Manula ni golikipa mzuri nadhani.
Ndio.
Ni golikipa mzuri. So mchezo. Kwa hiyo nadhani nafasi tu, nafasi. Manula bado ana nafasi pale. Bado pia nafasi anayo. Sababu hamna tofauti Manula na Kamara.
Na washambuliaji watatu ambao ukikutana nao unasema leo ngoma ipo leo. Leo shughuli sio ndogo, kuna kazi leo. Ni washambuliaji gani au na ni kwa nini?
Nadhani washambuliaji watatu hatari, yani ukikutana nao unasema kazi ipo.
Au hakuna?
Sema kwa timu yangu mimi. Kwa timu yangu mimi bwana, mimi na defender bwana. Au unasemaje?
Kweli, lakini wapo washambuliaji wanaokusumbua, si ndio tuambie hao sasa.
Unasema leo mechi sio ndogo.
Yaani ukutana nao
Hata kama wakufungi.
Iwe kivumbi leo.
wakikukosa.
Kwani wewe hujui?
Kula chuma.
Ah, sema mwenyewe.
Niseme mwenyewe, nisaidie bwana.
Ha.
Wewe ndio kuna golini.
Mshambuliaji gani ambaye amekufunga sana?
Wewe sasa.
Alinifunga sana. Sana.
Sana, sio hata mara 10, hata mara 2, mara 3 mlipokutana. Au hakuna?
Unganisha maswali yote mawili kwako haya. Washambuliaji gani ambao shughuli kubwa na yupo
Bwana, washambuliaji hatari nadhani ni Yanga Afrika. Yanga Afrika kwa sababu Yanga Afrika bwana, ile safu yao ya mbele ilivyokaa bwana, sio mchezo. Atoke nani aingie nani, bado kazi ipo. Bwana, tusipepese macho wala tusinini. Pia hata Simba wanashambuliaji hatari, lakini wale Simba bwana, Yanga wana wagunduzi.
Wagunduzi wa shida wanalijua lango.
Em nisaidie kutaja ma striker wa Yanga Afrika.
Musonda,
Musonda, Mzize.
1, 2,
Mzize,
Baleke sasa hivi yupo pale.
3.
Musonda,
Musonda tayari.
Musonda tayari.
Baleke, Mzize, Dube, Mzize, wanne
Tayari wote. Mzizi tayari. Ambao wanalionaga lango sana lakini pia
Acha hao tu, hata hao wengine hao pembeni hawa pia na wafama, watano hao.
kina Pacome hao, Max Nzengeli, Aziz
Ziki.
Aziz Ki,
Ki.
6, 7.
kuna Chama sasa hivi. Mtihani.
Kwa wanatisha.
Kwa hiyo hapo hata anze nani aingie nani bado moto ule ule.
Usipofunga unasema asante Mungu.
Tunapambana. Mimi timu yangu naiamini sana. Mimi timu yangu naiamini sana, pia madefender nawaamini sana. Pia Mashujaa na hizo timu ikikutana mechi inapigwa. Mechi na au mnasemaje?
Ni kweli. Sasa tuzungumzie nafasi yako wewe ndani ya Mashujaa Football Club na kuangalia katika msimamo.